Naibu Rais Rigathi Gachagua anasema kwamba Nairobi hakuna matata Jumatatu. Naibu Rais anasema serikali iko chonjo kulinda jiji na mali ya Wakenya kwa udi na uvumba licha ya maandamano yanayopangwa na mrengo wa upinzani wa Azimio la Umoja One Kenya unaoongozwa na Raila Amolo Odinga. Gachagua anasema Wakenya wako huru kufungua biashara na shughuli zao za kawaida Machi 20 kwa sababu polisi watashika doria kiasi, hakuna atakayelia. Gachagua alisema hayo leo kwenye hafla ya wanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya Kianyaga Boys katika kaunti ya Kirinyaga alikosomea katika elimu yake ya sekondari.
Wewe uliuzia mtoto ya Cerelac uoga. William Ruto hapana mtoto ya Cerelac, ni chuma ya zamani. Si ni chuma? Si ni mtu amelelewa na mandizi na ngwashe na doma na kukuliwa na chawa. Sasa hiyo sio mtu ya kuuziwa uoga. Wewe uliuzia mtu ya Cerelac uoga akanunua. Ma. So tunataka tuseme hakuna shida Kenya, Kenya iko sawa, rais ako timamu.
He either shapes up or shape out, and you know to where. Because I've never had in any democratically elected government where somebody decides to be rogue and live in his own banana republic and even conceive the thought that you can walk to the highest seat of power, just walk in and storm and invade it as if you're invading a football match. It is not acceptable in Kenya.
Swali ni hili, who took the cost of living where it is today, if not the handshake regime under Uhuru Kenyatta and Raila Odinga? Na muache kuchochea Wakenya. Allow this gentleman and our president to fix the economy that you made a mess of. And our president and this administration has a clear plan on how to revive and resuscitate the economy that you left in a deep hole.